Naitwa Sensei Hamza Mzonge Jokyo Hamza Mzonge, ni Technical Director wa Gojukai Tanzania. Mimi ni mkufunzi mkuu wa mchezo wa karate mkoa wa Kilimanjaro na vile vile ndiyo kiongozi wa huu mchezo wa Gojukai kwa hapa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa sasa hivi maendeleo ya mchezo wa karate naweza nikasema sio mabaya sana wala sio mazuri sana, kwa sababu majukumu ya vijana wengi ambao niliwaandaa kwa ajili ya mashindano mbalimbali sasa hivi wengi wana majukumu. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua sana kudili sana na watoto kama jinsi unavyoona sasa hivi niko na watoto ili niweze kuandaa, na watoto wameupokea vizuri mchezo na wanakuja kwa kasi sana.
Ni moja kati ya mchezo ambao asilimia kubwa ya wazazi kama vile wanakuwa hauamini, hata labda pengine watoto wenyewe wanakuona kwamba ni mchezo wa hatari. Baada ya kuachana na kufundisha vijana wakubwa, sasa umekuja kwenye upande wa watoto. Changamoto ni zipi labda pengine unaweza kukutana nazo?
Kwa ukweli kwa upande wa watoto sina changamoto kubwa sana, kwa sababu kwanza wao watoto unakuta wenyewe tayari wanaupenda huu mchezo, hilo la kwanza. Lakini pia mtoto akishapenda huwa anamsukuma mzazi ili aweze kuja mazoezini kufanya mazoezi, kwa sababu kwanza anaamini hataonewa mtaani endapo ataujua huu mchezo, hilo la kwanza. Lakini pia la pili, tayari mtoto ukimwahidi kwa mambo mingi ya baadaye anazidi kuupenda huu mchezo. Alafu vile vile mtoto ni rahisi zaidi kumshawishi mzazi ili mzazi aweze kumleta. Lakini kwa mfano kama ukifundisha kijana, kijana yeye anajituma yeye kama yeye tu kwa malengo yake binafsi, lakini mtoto anamsukumo mara mbili. Kwanza yeye mwenyewe anajituma, pili anashawishiwa na wenzake, tatu vile vile anasukumwa na mzazi wake, na yeye pia vile vile anaweza kumwambia mzazi wake, bwana, mimi nataka niende mazoezi. Kwa mfano kama watoto ambao niko nao huwa wanawasumbua sana wazazi inapofika muda wa kwenda mazoezini. Kwa hiyo sipati tabu sana kuhusu mahudhurio ya watoto. Yaani kila siku lazima niwe nao na wenyewe wanaupenda. Kwa hiyo kila mtu akija kwa watoto, mwingine anapenda ajumuike na watoto wenzake, mwingine anapenda kwamba anataka awe fiti, lakini hata kama akiwa mdogo najua baada ya muda atazoea. Kuna ambao nimewapokea walikuwa yani hata ukimfokea tu analia, lakini sasa hivi hakuna hiyo tena habari na anafanya mazoezi kama kawaida na wenzake.
Labda pengine baadhi ya mambo ambayo unawafundisha sasa wakiwa ni watoto, nini ambavyo kama mwalimu unavizingatia zaidi ili waweze kuwa ni makarateka ambao wana discipline wanapokuja kuwa wakubwa?
Kitu cha kwanza kabisa ni discipline. Kwanza mtoto namfundisha nidhamu. Kwanza mtoto awe na nidhamu, alafu vile vile namuogopesha mchezo asiwe anautumia nje ya hapa. Kwa sababu endapo nitamwacha huru atakuwa ni mgomvi huko mtaani na kadhalika. Kwa hiyo namuogopesha, namwambia kabisa nikisikia umepigana na mwenzako basi ukija nitakuadhibu. Na anajua kwa sababu anaona jinsi ninavyofundisha, the same time na kaza na kuwa mkali, kwa hiyo anajua kabisa mwalimu ni mkali. Kwa hiyo pale ninapomwambia nikisikia umepigana basi nitakuja kukuadhibu, basi mtoto anakuwa mpole juu ya hilo. Lakini pia mtoto anakuwa na nidhamu kwa sababu nawatengeneza katika hali ya nidhamu. Na vile vile mtoto yani akili inakuwa inafanya kazi ya haraka sana, kwa sababu nimeona matokeo hapa hapa ambayo nimeanza nao na sasa hivi jinsi walivyo. Kwanza wanakuwa makini sana wanapowaambia kitu, wanakuwa ni wasikivu, lakini vile vile wanakuja kupata taarifa kwa wazazi kwamba bwana, shukuru sasa hivi mtoto wangu amekuwa mwepesi, mtoto wangu anapenda kufanya kazi, mtoto wangu nidhamu imeongezeka. Kwa hilo mimi nafarijika kwa kuwa na watoto. Ndio.
Tunaona namna vile jinsi ilivyo, kunakuwa kuna kazi kubwa jinsi ya kuweza kuwakuza watoto hasa katika swala zima la michezo, na kuna michezo mingi ambayo imeshazoeleka na hii ni mchezo wa karate. Kuna ugumu wowote pengine unaopitia, labda mtoto anasema mwalimu, mimi sipendi huu mchezo, labda nataka nikajiunge kwa mtu fulani. Nini ambacho unawajengea zaidi ili kuona wanakuwa na ile morali ya kuweza kuupenda na kuja mazoezini?
Watoto unajua mara nyingi wanapenda uongo. Watoto kwanza, kitu cha kwanza ni kuwadanganya. Yaani kila siku namfundisha, akikata tamaa mimi namwahidi. Namwambia nitakupa kitu fulani. Kitu ambacho yeye mwenyewe atakuwa anakitamani akipate. Naweza nikamwambia bwana, kesho nakuletea pipi, kesho nakuletea hiki, kesho nakuletea hiki. Basi mtoto anafurahi na anakuwa na morale. Of course kwamba kuna mtoto saa nyingine ukimfundisha anaweza akawa analia au akawa anatoka nje ya taki au yani hivyo. Kweli kuna changamoto kubwa sana juu ya watoto kwenye kuwafundisha. Lakini kwa sababu tayari nimeshaamua kudili na watoto, naweza kuvumilia hizi changamoto wanazokutana nazo. Kubwa ambalo mimi ninalolihitaji ni kushirikiana na wazazi na wazazi wanielewe.
Sababu kuna mzazi mwingine pia unakuta mtoto anaweza labda akarudi nyumbani akawa amezingua kwa namna moja au nyingine, mzazi akakupigia simu, mbona leo kuna moja mbili tatu, basi unamuelewesha, kisha muelewesha, mzazi anakubali, mzazi akikubali, kesho mtoto anakuja mazoezi kama kawaida. Kwa hiyo kwanza nishirikiane na wazazi vizuri, na wazazi of course nashirikiana nao vizuri, na wazazi wenyewe pia wanapenda kuona watoto wao wanafanya mazoezi.
Labda nini kifanyike sasa ili kuhakikisha kwamba pengine mchezo huu unazidi kusambaa zaidi, hasa kwa watoto kama vile tulivyoona sasa hivi umejikita katika kufundisha watoto, ili mchezo huu uanzie chini na wenyewe sasa tusije tukashuhudia kwamba kunakuwa ni unakuja kufundisha labda tu, wanakuja kujua wakiwa ukubwani, ili ianzie chini kama michezo mingine.
Yes.
Nini nadhani ambacho nadhani kifanyike?
Kitu cha kwanza ninachokifanya kwanza ni ushawishi kwa watoto kwa watoto wenyewe. Watoto kwa watoto wenyewe, na huwa na washawishi kwanza wao wenyewe wahadithiane, waambiane huko mtaani kwamba sasa hivi nafanya kitu fulani, ili ni aweze kumshawishi na mwenzake atamani. Alafu pia vile vile wazazi huwa mara nyingi wengine tumezoea kuwalea watoto wetu katika mazingira ya kiulaini laini sana. Kwa sababu kutokana na maradhi sasa hivi jinsi yalivyo, wazazi wenyewe pia tayari wameshawishika kuweza kuwaleta watoto wao mazoezini ili waweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo wao watoto wenyewe kwa wenyewe huwa wanashawishiana, wanatambiana huko mtaani. Lakini vile vile wazazi wanaposikia mtoto wa mwenzake amefanya kitu fulani au anacheza karate, basi mzazi naye pia anatamani aweze kumleta mtoto wake. Lakini vile vile nafikiri hawa watoto ndio itakuwa sababu ya mimi mchezo pia kuupeleka kwenye mashule kirahisi. Juzi nilikuwa naongea na afisa wa utamaduni mmoja, akaniambia ana mpango huo, huu mchezo tuweze kuingiza kwenye mashule mpaka shule za msingi hizi. Sasa kwa sababu najua naweza nikashirikiana naye, kwa hiyo nitakuwa ni rahisi zaidi mchezo kuweza kuupeleka kwenye mashule. Lakini ukishaingia kwenye mashule, najua jamii yote itaufahamu mchezo na kila mtu atajua ni mchezo wa amani, kwa sababu kuna wengine bado kweli wana zile dhana za kusema mchezo ni wa kiuni, huu mchezo labda mtoto ukimpeleka atakuwa mkorofi. Lakini moja katika nidhamu ambayo tumeitengeneza, huu mchezo mtoto akicheza ndo mtoto nambari moja kuonyesha nidhamu kuanzia nyumbani, mtaani mpaka shuleni. Kwa hiyo kubwa sana dili na nidhamu ambayo inaweza ikashawishi wazazi na watu wengine.
Neno moja pengine kwa upande wa serikali.
Kwa upande wa serikali napenda kuiambia serikali au kutoa mawazo yangu kwa serikali iweze kuangalia michezo yote. Sasa hivi watu, serikali imedili sana na mpira, mchezo wa mpira. Lakini mtoto mdogo kama hivi huwezi kusema unampeleka kwenye mpira akafanya tukio, yani akaleta historia yoyote katika nchi. Lakini mtoto kama huyu nikimfundisha karate ndani ya miaka 7 au miaka 10, huyu mtoto anaweza akashiriki mashindano na akafanya maajabu kabisa, na nchi ikawa inapata sifa kutokana na huyu mtoto. Kwa hiyo napenda kuishauri serikali kwamba iweze kuangalia michezo yote, hususan mchezo wa karate, kwa sababu ni mchezo kwanza unatengeneza discipline, na mchezo ambao tayari tuna mipango mingi sana mbeleni ambayo inaweza ikaja ikaleta sifa nzuri katika nchi yetu. Sawa sawa.